Kwenye taarifa kamili, mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Familia ya Benedict Kabiru italazimika kusubiri kwa muda zaidi ili kubaini iwapo jamaa yao yuko hai au la. Wakifika mbele ya hakimu Chacha Mwita, afisa au afisi ya mwanasheria mkuu imeiomba mahakama iwapo muda kuthibitisha taarifa ya Rais Ruto katika mkutano wa jumuiya ya kimataifa mjini New York. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Ni tamko la Rais William Ruto ambalo limeibua maswali mengi kwa familia yake Benedict Kabiru. Jumatano ya leo walifululiza mpaka Mahakama Kuu wakiuliza maswali matatu ya kina. Je, Kabiru alifariki lini? Mwili wake uko wapi? Na kwa nini hawakufahamishwa kuhusu kifo chake kwa wakati ufaao?
Where is his remains? I need them. I need his remains.
Now we are hearing things from the internet. It is the president, even is not in country.
Cha kushangaza ni kuwa afisi ya mwanasheria mkuu imeomba muda zaidi kuthibitisha kifo cha Kabiru, swala ambalo limeibua maswali si kwa familia hiyo pekee bali pia miongoni mwa Wakenya ya iweje afisi ya mwanasheria mkuu inalazimika kuthibitisha tamko la Rais Ruto ambaye ni msemaji mkuu wa serikali.
The police bosses are indicating that we are dismissing the reports that Benedict was killed in Haiti. Our position, my lord, has been he has been missing in action.
The Attorney General has gone to verify the statement that was issued by the President to the international community. I want you to think carefully. How many governments do we have? We have a government of the Attorney General, and we also have a government of the President. They don't seem to be reading from the same script.
Familia hiyo inasubiri mpaka tarehe 8 mwezi wa Oktoba ambapo kesi hiyo itatajwa tena kufuatia ombi lililowasilishwa mahakamani na wakili wa familia hiyo. Benedict Kabiru mwenye umri wa miaka 34 na baba ya mtoto mmoja alipotea tarehe 26 mwezi wa Machi huko Haiti alikoenda kuhudumu kama dereva, fundi na mtaalamu wa kutupa bomu. Kabiru alijiunga na kitengo cha polisi humu nchini mwaka 2016 alipohudumu kama afisa wa kulinda mipaka. Kabiru ni mmojawapo wa maafisa wa usalama 735 walioenda taifa la Haiti mnamo tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka 2024 katika juhudi za kurejesha amani na ustawi wa uongozi kwa taifa hilo lililokumbwa na rabsha kutoka kwa magenge ya uhalifu. Elizabeth Atieno, TV47.